Tupo bure bila sababu kwa roho wa fedha wa viongozi wachache wa wilaya ya Ubungo. Haya ni ambayo hapa ameandika. Sijamaliza yote. Naona sasa hivi wameamua kufanya wanakimbia mdogo wake. Kwa wale ambao wamezaliwa au wanajua mziki wa mapanga miaka ya 2000 mpaka 2010, kuna mziki ambao ulikuwa unachezwa kama mapanga, nyimbo za kina Chege na wengine zilikuwa mahojiano na Boniface Jacob, tuone kile ambacho yeye na wenzake wamepanga, lakini pia kutaka kufahamu Boni anasema nini. Okay, mtaa umeitika, watu wote wamepokea kile ambacho anakifanya Boniface, na sasa kila mmoja anaruka na kukimbia kama ambavyo anafanya Boniface hapa. Wiki takriban kama mbili zilizopita hivi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kupitia mwenyekiti wake Freeman Aikael Mbowe kilitoa taarifa juu ya yale ambayo yamekuwa yakiendelea ya kupotea kwa watu nchini. Na wakati wanatoa ile taarifa kwenye mazungumzo walisema miongoni mwa watu ambao wamewasaidia kupata taarifa ni Boniface Jacob. Ni watu ambao wamesaidia sana kupata taarifa. Kwa hiyo tunaendelea kupiga story na wadau wengine. Boss, mambo vipi?
Salama bwana.
Unajisikiaje leo kuwa na watu wengi hawa nyuma yenu wakiwa wanamsindikiza Boniface?
Hii ni kuonyesha kwamba ni taswira kwamba watu wana imani na sisi, lakini pia
Maandamano yameanza kuanzia, yameunganika pale Lake Oil. Wewe ni mtu ambaye nimekuona sana karibu na Boniface. Sababu ni mtu wa aina gani kwa Boniface? Ukaribu wako na Boniface?
Mimi ni mgombea mwenza, yeye anagombea mwenyekiti wa kanda, mimi ni makamu mwenyekiti wa kanda, nikiwa niko nimetia nia kugombea nafasi hiyo katika kanda ya Pwani.
Hivyo kwa hiyo kama itatokea mmeshinda, maana yake Boniface atakuwa makamu mwenyekiti.
Naam, ndio ipo hivyo yani.
Natamani kufahamu wewe unamfahamu Boniface kama mtu wa aina gani nje ya uongozi, kabla tujaenda kwenye uongozi?
Tukizungumzia nje ya uongozi, maana yake ni mtu mkweli, mtu ambaye ni mwaminifu na ni mtu ambaye mwenye kupenda kusimamia sana katika kile anachokiamini. Hiyo ndio kwa ufupi anavyojulikana Mheshimiwa Boniface Jacob.
Sasa hivi ni kipi ambacho mnaamini wewe na mgombea mkuu ambaye ni Boniface kitaweza kushinda sera za wapinzani wengine ambao wanagombania nafasi hiyo? Wametia nia tano, wamechukua fomu.
Jambo la kwanza ni kuiamsha Pwani kama ilivyokuwa kawaida, na hii ni picha ya kwanza. Utaona utofauti baina ya urudishaji wa fomu wetu pamoja na watu wengine. Kuna baadhi ya watu wanahoji, wanasema, wanajenga hoja, wanasema kwamba unakwenda kurudisha fomu. Sasa mbwembwe za kuwa na watu ni nini? Siasa inahitaji watu. Kwa hiyo kitendo cha kuwa tumeita watu, manake hii tayari tumefanya ni siasa, bila ya kufanya mkutano, ya kufanya chochote. Kitendo cha kutoka zaidi ya kilomita 10 kutoka na kuelekea pahala pa kwenda kurudisha fomu, hii ni siasa, na tunachogombea ni cheo cha kisiasa na tunayofanya ni siasa. Kwa hiyo tunachotegemea kupitia vibe hii tuliokuwa nayo, tutaamka nayo na kuendelea katika uongozi wetu na kuhakikisha kwamba tunaiamsha pwani yote, hususan tukiwa tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji, lakini pia kuweza kufikia baadhi ya tabaka ambalo kwa namna moja ama nyingine yawezekana hawajaifahamu vizuri sera, hawajafahamu vizuri utamaduni wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA katika pwani hii.
Jambo lingine ambalo natamani kufahamu, baada ya kuwa kama mtafanikiwa kushinda na ambayo ndio imani yenu kubwa, mnataka kuanza na jambo gani kuliaddress?
Jambo la kwanza ni kama unapomaliza uchaguzi wowote, kimsingi ni kwamba kunaachwa makovu ya baadhi ya watu ambao yawezekana wakawa wameshindwa kwa namna moja ama nyingine. Jambo la kwanza ni kuweza kuwaunganisha watu hao kuwa kitu kimoja na kutengeneza chama kwa kufuata sera na utaratibu wa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA.
Nashukuru.
Sana.
Asante sana.
Ni miongoni mwa watu ambao wameungana Boniface Jacob, huyu akiwa ni mgombea mwenza kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama hiki cha Maendeleo Chadema. Kama endapo Boniface atafanikiwa kushinda, basi huyu atarajiwa atakuwa makamu mwenyekiti. Kwa hiyo Boniface kanda hii ya Pwani, yeye ndiye atakayekuwa
Baadaye akifa
ni shamra shamra, furaha za wanachama wa Chadema. Wanasema Boni wanaye na wanatamba naye, endelea kumnadi mgombea.